Mko yani kutoka Washington DC Marekani mpaka Manyara, sio mchezo mzee. Hii mitandao, mna mitandao mizuri kwa Manyara.
Mitandao yetu imetulia kwa kweli, na serikali tunaipongeza kwa sababu kwa kweli naona kuna maeneo kweli tunafurahia, lakini suala la bandari vile vile hata mimi naweza nikaliunga mkono kwa sababu nikipata ule, yani kuna ule kujazwa kwamba sasa iko hivi, yani mimi binafsi nikajazwa kwamba bandari hii tunaibinafsisha kwa miaka 100, na mimi kama Mtanzania wa Mwanda sasa nitapata mafuta kwa bei ya chini kwa sababu wawekezaji wametoka falme za Dubai, umeona matajiri hawa.
Eh? Ndio. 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 Ndio.
Lakini kama maisha yangu yataendelea kubaki hapa nilipo na bandari sina, imeenda Dubai, mimi nafikiri hii chungu iliyopikwa litakuwa ni tofauti kwa kweli. Lakini mimi labda kwa mawazo yangu, kwa mawazo nafikiri kwamba labda sasa hivi tutakuwa na maisha fulani ya afadhali.
Hapa ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi mafuta huku kwetu tunanunua lita moja 3,000 mpaka 3,500 petroli, vile vile dizeli, na barabara zetu huku ni za vumbi.
Ndio. Ndio.
Sasa serikali inaweza ikafanya jambo sasa, kwa sababu sasa bandari yetu ni bandari hiyo, ni bandari ya Dar es Salaam, ni bandari kubwa, imebinafsishwa.
Ndio.
Sasa sisi lazima tupate ahueni. Umeona, huku ni kijijini na watoto wanasoma katika mazingira magumu.
Ndio. Ndio.
Shule, yani shule zetu ziko porini kabisa, barabara hamna, yani
Na huko na huko Martin Manyara hamna bahari huko, si ndio?
Huku hatuna bahari, ni maziwa madogo madogo sana, yani hakuna bahari huku. Hapa kuna Lake Manyara, kuna Lake Masutu, ukisearch hapo utaiona, ni visiwa vidogo vidogo sana.
Ndio. Sasa swali, kama Manyara hamna bahari, ili swala la bandari, ili swala la uwekezaji wa bandari kuinafsibisha, mnalipigania vipi
Kwa kwamba swala la bandari
swala la bandari? Kama nyinyi ni Watanzania na nyinyi na wewe ndugu yangu uko Manyara hapa, kwamba ni sehemu ambayo hamna bahari, hivi mmejifunzaje na mnalielewaje, labda ama wewe utaliteteaje kama Mtanzania ambayo umesikia ili sakata la bandari? Labda nikuulize hivyo, linaloendelea mchakato wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Dubai. Nyinyi kama huko Manyara huko mnalichambuaje? Na je, watu wa Manyara wamelisikia huko mitaani mlipo?
Sasa, unajua tatizo moja ni kwamba yani ukisema Manyara, tuseme asilimia kubwa ya watu wa Manyara hawawezi kukupata wewe kama nilivyokupata mimi.
Najua.
Umeona eh?
Sasa
Sasa utakutana na watu wengi katika mtandao huu ukiwa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, mamiji makubwa, lakini ujue kwamba kabisa hata kipindi cha uchaguzi wa serikali kura nyingi zinatoka huko kijijini, kwa sababu huku watu ni wengi, lakini elimu yetu kidogo iko chini bado. Sasa ukimweleza mtu wa kawaida tu kwamba kuna bandari imeuzwa Dubai, imebinafsishwa, hata kuelewa hata kidogo. Lakini yeye pamoja na hayo ameshalima alizeti, amelima maharage, na hayo maharage pengine yanapitia bandarini. Sasa athari ya bandari kwa kweli huku kwetu ukimweleza mtu hawezi kutambua haraka, itabaki kama swala la kawaida tu. Tasema acha serikali ifanye. Hata na hivyo mimi naunga serikali ifanye kazi. Ni kweli inawezekana kweli hatuna nguvu ya kuendesha bandari kama alivyotoa mfano huyu mbunge Msukuma alionyesha, na ile video mimi nimeiona kidogo, alikuwa anaonyesha kwamba kule Dubai wanafanyaje shughuli za bandari, wanatumia kompyuta.
ndio
Kwa hiyo inawezekana hata kwetu wakafanya ule mfumo ukawa ni mfumo wa hali ya juu kabisa, dijitali, kidijitali, sio analog tena. Umeona eh? Lakini sasa kwa fikra za kawaida ni kama mjadala wa kuhusu bandari umeenda kwa muda mfupi sana bungeni. Yaani wamejadili kwa muda mfupi na umepitishwa, umepita tayari. Sasa kaanza
umepitishwa tu, lakini bado hajatoa sign.
sasa kama umepitishwa na wabunge wamesema ndio, kinachofuata ni hiyo tayari imepita. Lakini hatujui athari na faida. Na kingine, Mimi sijajua ni muda gani, sija nikakosea sana, sijajua ni muda gani bandari imebinafsishwa. Mimi nilikuwa nafikiri awamu ya rais mama yetu huyo anapomaliza kwa kipimo, anapomaliza awamu yake, mkataba ungekomea pale. Na kama ni miaka 10 ya rais wetu, bandari imefanya kazi kwa miaka 10, tumeshaona faida. Na kama haina faida, basi tunawaondoa wawekezaji hawa, wanaingia wengine. Lakini kama wampiga miaka mingi mbele, inawezekana kuna hasara kwetu ama kweli kuna faida. Tutashukuru ikija na faida, lakini sijui tutafanyaje ikiwa ni hasara kwa wananchi sasa.
Swahili Villa in the building, let's go! Yeah! Tuko live.